Siku moja kijana aliyeitwa Sam kutoka kijiji cha Kizingoni aliamua kuelekea ufukweni kwenda kutazama mandhari na kufurahia upepo mzuri wa bahari. Sam, kijana mwenye furaha na aliyezoea kuishi peke yake, sasa alihisi moyo wake ulikuwa tayari kuwa na mtu wa kufurahia naye maisha, kumwonyesha upendo na kuwa naye pembeni katika hali zote. Sam alipokuwa ufukweni alikaa huku akiangaza macho yake. Kila mmoja katika ufukwe alikuwa na mpendwa wake akifurahia mazingira. Wanaume walikimbizana na wake zao na watoto wao. Wengine walirushiana maji na wale waliowapenda kwa dhati, na wengine walicheza michezo mingi. Ufukwe ulikuwa umetawaliwa na furaha isiyo na kifani. Kijana Sam alikuwa akitazama kwa furaha sana, akiwa anaangaza macho yake huku na kule. Aligeuka na kumwona binti mmoja mrembo sana akiwa amekaa peke yake na akionekana kutetemeka kutokana na baridi iliyosababishwa na upepo wa bahari. Binti huyo japokuwa alionekana ni mrembo sana, anayevutia, hakukuwa na kijana yeyote wa kiume aliyethubutu kumsogelea. Hili halikumshangaza Sam, kwani pale ufukweni kila mmoja alikuwa na mpendwa wake. Hivyo Sam alihisi kuwa binti yule alikuwa peke yake siku hiyo. Kijana Sam alimwonea huruma sana binti yule na aliamua kumsogelea na kumpatia sweta lake alilokuwa amevaa. Binti yule alimtazama Sam kwa aibu, lakini alikubali kuvaa sweta la kijana Sam. Sam aliamua kuanzisha mazungumzo na binti yule. "Mimi ni Sam, ninaishi katika kijiji hiki, mbali kidogo na ufukwe huu." Binti yule alitabasamu kwa aibu na kusema, "Mimi ni Liana, ninaishi karibu tu na hapa ufukweni, na pia asante kwa kunipa nguo yako." Sam alitabasamu na alikaa chini kuongea na binti yule aliitwa Liana, kwani hakuwa na wa kuongea naye muda huo. Waliongea na kucheka kwa muda mrefu hadi pale jua lilipoanza kutoweka na kila mtu kuanza kuacha ufukwe na kutafuta ni wapi yalipo makazi yao. Sam na binti Liana waliamka na kuanza kutembea taratibu. Walifika mahali ambapo kila mmoja alimwaga mwenzake kwa furaha na kuelekea mahala alipoishi. Sam alipofika nyumbani alikuwa na uso wenye furaha, kwani alihisi huenda amempata kukaa pembeni yake. Mama yake Sam alishangaa kumwona kijana wake na furaha iliyozidi furaha ya siku zote. Sam alipolala usiku, akili yake haikuwaza chochote bali ni binti Liana na uzuri wake. Hakuweza kupata usingizi akitamani asubuhi ifike. Tangu siku hiyo kijana Sam na binti Liana walizidi kuzoeana sana. Walikutana chini ya mti na kuongea mambo mbalimbali. Walienda ufukweni na walifurahia pamoja. Mazoea yao yalizidi urafiki, bali ni upendo ambao haukuwa na haja ya kuelezea. Upendo wao ulizidi kukua siku baada ya siku. Siku moja Sam aliamua kuwaeleza marafiki zake kuwa anampenda sana binti mmoja aliyeitwa Liana. Lakini cha kushangaza, marafiki zake walishtuka sana na kumwambia Sam kuwa asithubutu kuwa na binti huyo. Sam alichanganyikiwa kusikia hayo. Marafiki zake walimwambia kuwa Liana ni binti mchawi wa hatari na hafai kuwa na mwanaume wa kawaida kama Sam, kwani ana nguvu za giza. Liana alikuwa ni binti mrembo sana ambaye hakuna mwanaume angetamani kuwa naye mbali bila sababu ya msingi. Sam hakuamini jamaa zake, bali alihisi ni wivu wao tu, kwani walizoea kumwona Sam akiwa peke yake. Aliwauliza marafiki zake kuwa wamesikia wapi kama Liana ni mchawi, na marafiki zake walisema waliwahi kumwona usiku akifanya mambo ya kutisha. Sam aliondoka, lakini hakukaa moyoni na jambo zito kama hilo. Aliamua kumfuata Liana na kumuuliza kuwa kama ni kweli yeye ni mchawi. Liana alilia sana kwa uchungu na kumwambia Sam kuwa yeye si mchawi bali wanasema uongo. Sasa hapa Sam alijua kuwa maneno ya rafiki zake yalikuwa ya uongo. Binti Liana aliendelea kumwonyesha upendo kijana Sam na kumfanya asahau kabisa yale aliyoambiwa na rafiki zake. Baada ya muda mrefu kupita, Sam alitamani kufunga ndoa na Liana na kuishi naye pamoja. Kabla ya kumweleza Liana, aliamua kumweleza mama yake siku moja wakiwa wanakula chakula cha usiku. Sam alimweleza mama yake kuwa amepata mchumba na mchumba huyo ni binti Liana. Lakini cha kushangaza, mama yake Sam aliposikia maneno ya kijana wake, alishtuka sana na kumwambia, "Mwanangu, umeanza lini mazoea na binti huyo? Huyo ni mchawi mkubwa, kaa naye mbali." Sam alishangaa na kusema, "Lakini mama, mbona Liana anaonekana ni binti mzuri tu, labda hayo ni maneno tu." Mama yake Sam alizidi kumsisitiza kijana wake, "Mwanangu, binti huyu ni hatari kwako. Wanaume wengi wanajaribu kuwa naye mbali kwa sababu ya uchawi wake. Usije ukaingia kwenye tatizo usiloweza kulitatua mwanangu. Nasema haya kwa sababu nakupenda sana."
Sam alinyamaza kwa muda na kuanza kuamini maneno ya mama yake, kwani Sam na mama yake waliishi kwa upendo sana. Usiku huo Sam hakulala, bali alikuwa akifikiria juu ya binti Liana. Muda ulienda na hatimaye jua lilichomoza. Sam aliamka upesi na kuanza safari ya kuelekea mahali alikoishi binti Liana. Sam alifikiria kuachana na kumsahau kabisa Liana. Alipofika alimuita Liana pembeni na kumwambia kuwa anahitaji waachane kwa sababu aliamini maneno ya kuwa yeye ni mchawi. Habari hizi hazikumshtua Liana, bali alicheka na kumwambia Sam, "Sikiliza Sam, mimi ninakupenda na hauwezi kuwa mbali na mimi kwa namna yeyote ile." Sam alimwambia Liana, "Liana, naomba ukae mbali na mimi. Sitaki kuwa na wewe tena. Watu wengi wanasema wewe ni mchawi, hivyo naomba uniache na maisha yangu." Sam baada ya kuongea haya, aliondoka bila kugeuka nyuma. Lakini Liana yeye alibaki akitabasamu huku akimwambia, "Nakupenda Sam, hasira zikikuisha, nitakuja kukusalimia kwenu." Japo watu walisema kuwa binti Liana ni mchawi, lakini alionekana kumpenda sana kijana Sam na hakutaka kabisa kuwa mbali naye. Sam alirudi nyumbani na kushinda na mama yake hadi jua lilipozama na usiku kuingia. Walikula chakula cha usiku na kila mmoja akaenda kulala. Sam akiwa katika kitanda chake, usingizi ulimchukua na ghafla alishtuka akiwa katikati ya kisiwa kidogo kilichozungukwa na maji. Sam alianza kuogopa na kushangaa sana na asielewe alikuwa ndotoni ama ni kweli. Upepo mkali ulikuwa ukivuma na hakukuwa na sauti yoyote bali sauti ya maji yaliyopulizwa na upepo. Sam alijaribu kuita kwa sauti ya chini iliyojaa uoga ndani yake. "Kuna mtu yeyote hapa? Niko wapi mimi?" Sauti yake ilijirudia mara mbili ikizidi kumwogopesha. Lakini ghafla ilisikika sauti ya binti akiwa anacheka kwa sauti, na baada ya muda alitokea Liana mbele ya Sam akiwa amevaa mavazi mekundu ya kutisha. Sam alishangaa na kusema, "Kumbe ni kweli wewe ni mchawi. Naomba usiniue, bali nirudishe nyumbani kwetu." Binti Liana alitabasamu na kumwambia Sam, "Sikiliza Sam, kama hautaki nifanye kitu kibaya, basi ondoa mawazo yako ya kuachana na mimi. Ila kama utaendelea na ubishi wako, utajua kuwa Liana ni binti wa aina gani." Maneno haya yalimwogopesha sana Sam. Japokuwa Sam aliingiwa na uoga pale alipokuwa, lakini alimwambia Liana kwa ujasiri, "Siwezi kuendelea kuwa na mchawi. Hata ufanye nini, huwezi kubadilisha mawazo yangu." Liana baada ya kusikia hivi, alicheka kwa sauti ya juu na ya kutisha sana, na ghafla maji yalianza kutengeneza mawimbi makubwa. Sam alianza kupiga kelele kwa uoga na alishtuka kutoka usingizini. Aliamka katikati ya usiku huku akivuta pumzi haraka haraka na akitokwa na jasho. Mama yake alimsikia na kuja upesi chumbani kwake. Sam alimweleza mama yake kuwa Liana amefuata ndotoni na kumtisha. Mama yake alimkumbatia na kumfariji. "Usijali mwanangu, utakuwa naye mbali na hata kusumbua tena." Walikaa pamoja hadi asubuhi ilipofika. Sam alirudi kwa Liana na kumwambia kuwa aache kumfanyia mambo yake ya uchawi. Liana alicheka na kujifanya hakujua chochote. Sam aliongea kwa ukali, "Liana, naomba uniache na maisha yangu. Nimesema sitaki kuwa na wewe. Tafuta mtu ambaye ataweza kuwa na wewe." Binti Liana alimwambia Sam, "Nimeshampata Sam, na mtu huyu ni wewe." Hakika kijana Sam alianza kujutia kuwa na mazoea na binti kama Liana. Aliamua kuelekea ufukweni na kukaa peke yake, huku akitazama mahali alipokutana na Liana kwa mara ya kwanza, na alitamani japo arudishe siku nyuma na asithubutu hata kumtazama binti huyo. Akiwa katika mawazo mazito pale ufukweni, Liana alitokea pembeni akiwa amevaa vizuri na kujilaza katika mabega ya Sam, huku mikono yake ikiwa kifuani mwa Sam. Alianza kuongea, "Kila nikiwa karibu yako najihisi mwenye furaha sana. Nakupenda sana Sam, siwezi kukupoteza." Sam hakuwa akiongea chochote, bali alishangaa na kujiuliza kuwa Liana alifikaje pale ufukweni. Liana alitabasamu na kutoa ua jekundu zuri katika mikono yake na kumpa Sam, kisha akapotea. Sam alibaki akishangaa tu. Alikaa ufukweni kwa muda na aliamua kuondoka kurudi nyumbani. Lakini katika kichwa chake alifikiria kitu kimoja. Alikuwa akifikiria ni jinsi gani anaweza kumfanya binti Liana asimsumbue. Alifikiria kuanzisha mazoea na binti mwingine, labda hii ingesaidia kumweka mbali binti Liana. Akiwa anazidi kutembea njiani, alimwona binti mmoja aliyeitwa Emiliana. Sam aliamua kumwita binti huyo ili aongee naye.
Binti yule aliamua kusimama, lakini alipomtazama Sam usoni, alishtuka na kupiga kelele kisha akakimbia kama vile aliona kitu cha kutisha sana. Sam alishangaa hilo bila kuelewa chochote, lakini ukweli ni kwamba huu ulikuwa ni uchawi wa binti Liana. Binti yoyote alipomtazama Sam hakuona sura ya kawaida, bali ni kiumbe cha kutisha sana. Na Liana alifanya hivi ili kijana Sam asiwe na binti mwingine. Sam alihisi sasa Liana anazidi kumchanganya. Alitamani kurudi kwa Liana kumwambia aache kumfanyia mambo ya uchawi, lakini alihisi kuwa bado Liana angeendelea. Alirudi nyumbani kwao na kumweleza mama yake, na mama yake alimpatia dawa za kimila zilizoondoa uchawi wa binti Liana wa kumfanya aonekane kiumbe cha kutisha kwa mabinti. Lakini hawakuweza kumzuia binti Liana kuwa na kijana Sam. Muda ulisonga mbele. Liana alizidi kulinda upendo wake kwa kutumia nguvu za giza. Kijana Sam aliamua kutafuta mchumba mwingine kwa siri na hatimaye alimpata Samira, binti mrembo sana ambaye alimfanya Sam kusahau mateso ya binti Liana. Sam na Samira walipendana kwa siri na waliamua kutaka kufunga ndoa. Mama yake Sam alifanya taratibu zote na hatimaye siku ya harusi iliwadia. Kijana Sam, mama yake na jamaa zake walikuwa nyumbani wakisherehekea kwa furaha na wakijiandaa kwenda kumchukua mwali wao binti Samira. Samira naye alikuwa nyumbani kwao akiwa amepambwa kwa uzuri wa hali ya juu akimsubiri kijana Sam. Muda huo binti Liana hakuwa amesikia chochote na wala hakuwepo. Sam, mama yake na wenzake walitoka nyumbani na kwenda kumchukua bibi harusi. Walifika na Sam alimshika mkewe mbele za watu huku akishangilia kwa furaha sana. Kijiji kizima kilitawaliwa na harufu ya pilau, kelele za furaha na ngoma za jadi. Watoto walikimbia huku na kule kwa furaha sana. Yote yakiwa yanaendelea, ghafla Samira alishika tumbo kana kwamba alihisi maumivu makali. Sam alimuuliza Samira, "Mke wangu, una shida yoyote?" Samira hakujibu, bali alipiga kelele na kuanguka chini. Sam alipiga magoti huku akimtikisa mkewe. "Samira, Samira, Samira mke wangu, amka, amka basi." Lakini Samira hakuonyesha dalili ya kuamka. Wanakijiji wote walikosa cha kusema, bali walikuwa wakiangalia tu. Mama yake Sam alikuwa akimwita Samira huku akitoa machozi. "Samira, Samira mwanangu, amka tuondoke." Mama yake Samira na baba yake Samira wao walikuwa wakimuita mwanao huku akitoa machozi. Kila mmoja alikuwa akifurahia siku hiyo. Sasa alihisi yuko ndani ya sinema ya kutisha sana na alitamani awe nje kabisa. Wakiwa ndani ya mshangao mkubwa, Liana alitokea mbele ya macho ya Sam huku akicheka. "Nilikuambia Sam, hauwezi kuwa mbali na mimi. Matatizo yote haya ni kwa sababu hutaki kunielewa." Haya alikuwa ni maneno ya binti Liana akimwambia Sam. Leo hii Sam hakuonyesha udhaifu, bali alimwangalia Liana kwa hasira sana. "Naomba unirudishie mke wangu Liana, usifanye kitu cha kikatili kwa mke wangu." Liana alibaki akicheka kicheko chenye ukatili ndani yake. Sam aliongea kwa hasira na uchungu sana. "Umenikosea sana Liana. Umenifanya nikuchukie katika maisha yangu yote. Na kuchukia kuliko kitu chochote. Umempoteza mwanamke niliyempenda kuliko kitu kingine. Wewe ni mwanamke katili usiyestahili kupata upendo wa aina yoyote. Kila mtu atakuchukia katika maisha yako, wewe na uchawi wako. Upendo wa kweli utabaki kuwa ni ndoto kwako. Na kuchukia sana, sikupendi. Hakika Sam aliongea kwa uchungu sana maneno haya. Watu wengine hawakuwa wakimwona binti Liana, hivyo baadhi yao walihisi kuwa Sam ameanza kupoteza akili na anaongea peke yake. Maneno ya Sam yalikuwa mazito sana. Japokuwa binti Liana alikuwa ni mchawi mkubwa, lakini maneno yale yalimchoma hadi alianza kutoa machozi na kutoweka mbele ya macho ya Sam. Sam alimnyanyua Samira huku akilia, "Samira mke wangu, usiniache." Lakini Samira tayari alishaaga dunia. Hakuna aliyekuwa akiamini. Katika siku ya furaha kama hii iligeuka kuwa majanga makubwa. Wanakijiji hawakuamini walichokuwa wanakiona. Kila mmoja wao alitamani japo siku hii iwe ni ndoto ya mchana. Mzee mmoja kati ya wanakijiji alisimama na kusema, "Haya mambo yatakuwa yanasababishwa na Liana, binti mchawi." Wanakijiji wengine waliposikia walisema kwa sauti, "Kweli kabisa, tumemchoka binti huyo hapa kijijini." Wanakijiji walisimama kwa hasira kali na kutaka kwenda kwa Liana. Watu walishika kuni zenye moto na kuungana kwenda alikoishi Liana ili kumchoma moto. Walitembea hadi walipofika mahala alikoishi Liana na kuanza kuvunja nyumba ya udongo kwa mawe ili binti Liana atoke nje.
Liana yeye alikuwa ndani akilia kwa uoga na hofu ya wanakijiji wenye hasira kali. Binti Liana alikuwa akiishi na babu yake Mzee Siraji. Mzee Siraji alisikia kelele na aliamua kutoka nje ili kutuliza hasira za wanakijiji. Alitoka na kuwaambia, "Jamani, tulieni. Binti Liana hana kosa, bali ni nguvu chafu za giza zilizowekwa ndani yake. Tulieni, tulieni niwasimulie kisa cha binti Liana." Watu baada ya kusikia hivi walitulia na Mzee Siraji alianza kusimulia hadithi ya Liana. Miaka kadhaa iliyopita, alitokea bibi mmoja mchawi aliitwa Maira. Bibi huyu alikuwa ni mchawi mkubwa sana na alitamani kabla ya kuaga dunia apate mtu wa kumrithisha uchawi wake. Yaani Bibi Maira alitaka kupata wa kumpa mikoba yake ya uchawi. Endapo asingepata mtu huyo, basi familia yake ingepatwa na laana kubwa sana. Lakini katika familia yake hakuna mtu yoyote aliyetaka kupokea uchawi kutoka kwa Maira. Kwa kuwa ndugu zake hawakukubali kurithishwa uchawi, hivyo Bibi Maira alikaa akifikiria ni mtu gani angempatia uchawi, angemrithisha nani nguvu zake za giza. Bibi huyu pia alikuwa ni mkunga maarufu wa kijiji. Siku moja mwanamke aliyeitwa Amara alijifungua mtoto wa kike. Bibi Maira ndiye aliyekuwa mkunga wa Amara katika chumba cha kujifungulia. Alifikiria kumrithisha mtoto yule mchanga uchawi wake. Amara akiwa amelala baada ya kujifungua, Bibi Maira alisema maneno ya kichawi na uchawi wake uliingia kwa mtoto yule. Tangu siku hiyo hakuna aliyejua kuwa mtoto yule mchanga aliingiwa na nguvu za giza. Mtoto yule aliitwa Liana. Uchawi wake ulianza kuonekana pale alipokuwa binti mkubwa. Hadithi ya binti Liana ilikuwa ndiyo hiyo. Mzee Siraji alimaliza kusimulia na wanakijiji walielewa kuwa binti Liana hakuwa na kosa, bali ni uchawi na nguvu za giza zilizokuwa ndani yake. Mzee mmoja kati ya wanakijiji alisimama na kusema kuwa anajua jinsi ya kumsaidia binti Liana awe huru na nguvu za giza. Mzee yule alisema kuwa ni lazima apate kipande cha nguo ya Bibi Maira. Bibi yule alimpa uchawi binti Liana, lakini bibi huyu hakuwepo tena. Hivyo wanakijiji walishirikiana kutafuta familia ya bibi yule na kupata nguo yake. Yote haya alikuwa akifanyika kumsaidia Liana. Mzee yule alimchukua Liana na nguo ya Bibi Maira na kuelekea naye katika mto mkubwa wa kijiji. Alimwambia Liana aingie katika maji akiwa ameshika nguo ile, na mzee yule alianza kusema maneno ya kikabila huku akimwaga unga fulani katika maji. Aliendelea kuongea na hatimaye maji ya mto alianza kutikisika kwa kasi, na ghafla ulitokea moshi mweusi na kutanda angani. Kisha binti Liana aliishiwa nguvu na kuanguka ndani ya maji. Liana alitolewa katika maji na kurudishwa nyumbani, na mzee yule alisema kuwa sasa Liana yuko huru na nguvu za giza. Habari kuhusu hadithi ya Liana zilimfikia Sam akiwa na majonzi ya kumpoteza mkewe Samira. Sasa Liana alikuwa ni binti ya kawaida, lakini upendo wake kwa Sam bado ulibaki moyoni. Alikaa akifikiri ni jinsi gani Sam anaweza kumsamehe kutokana na yale aliyoyafanya. Aliamua kufunga safari na kuelekea nyumbani kwa kina Sam, na aliwakuta Sam na mama yake. Liana alipiga magoti akilia, "Nisamehe Sam, sikuwa mimi, bali ni giza lililokuwa ndani yangu. Mimi ni mwingine Sam." Liana aliongea huku akilia kwa uchungu sana. Sam pamoja na mama yake, japo waliumizwa na mambo ya binti Liana yaliyopita, lakini walihisi kuwa hakuwa akijua aliyokuwa akiyafanya. Sam alinyanyuka na kumkumbatia Liana huku akitoa machozi. Muda ulipita na Liana alibadilika na kuwa binti mzuri mwenye upendo. Alimsaidia mama yake Sam kazi mbalimbali, wanakijiji walimpenda sana. Sam aliamua kumwoa na baada ya muda walikaa pamoja wakimkumbuka Samira na kumwenzi. Kama tulikuwa pamoja mpaka mwisho katika simulizi hii, usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare na kucomment kwa kwanza kujipatia simulizi nzuri.